Huu ni utatu mtakatifu, huu ni utatu mtakatifu ndani ya Young Africans. Wenyewe wameupa jina ya CPA Clatous Chota Chama, Pacome Pedro Zouzoua na Aziz Ki. Hii ni CPA of course, ni nyota watatu wa Young Africans wakiwa wanapiga picha hapo. Hizi namba 10 za kikatili kwelikweli, wasajili maridadi ndani ya kikosi cha Young Africans, Stephane Aziz Ki, Pacome Pedro Zouzoua, moja kati ya wachezaji ambao of course wapo katika kikosi hiki cha Young Africans na ni hatari kwelikweli, ni hatari kama ambavyo unaona hapo. Ali Shabani Kamwe akiwa katika harakati zake za kutafuta picha pamoja, akiwa katika harakati zake za kuhakikisha anatafuta picha pamoja ambayo itauzika na itauzika kwelikweli ndani ya of course mitandao ya kijamii ya Young Africans. Ni hiyo picha ambayo inapigwa hapo, ni hiyo picha ambayo inapigwa hapo. Wonderful, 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 wonderful. Hicho ndio kitu ambacho kinafanyika. Vicheko vimekuwa ni vya hali ya juu kwelikweli, vicheko vimekuwa ni vya hali ya juu. Ni nini hasa ambacho nafurahia? Of course ni nyakati nzuri za kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Young Africans imebarikiwa kuwa na wachezaji wazuri wenye quality ya hali ya juu, wachezaji wenye quality ya hali ya juu. As I speak to you now, naiona Young Africans ikienda kufanya makubwa msimu ujao, naiona Young Africans ikienda kufanya makubwa msimu ujao. Yupo Clatous Chota Chama, mzee wa kutengeneza nafasi, mzee wa locomotive feint, yupo Pacome Pedro Zouzoua, mzee wa kudribble, master of dribbling, lakini pia yupo Stephane Aziz Ki mwenye quality ya kuhakikisha anapiga mashuti ya kutosha kuelekea kwenye lango la timu pinzani. Hawa ni wachezaji watatu ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia pale mbele yupo Prince Mpumelelo Dube, yupo Jean Baleke, lakini pia yupo mwamba mwenyewe wa kushambulia, of course ni Clement Mzize. Hao ni wachezaji watatu of course katika eneo lile la Young Africans, na ninavyokuambia hapa hadi kufikia sasa hivi hawa ni nyota ambao wapo katika mazungumzo hapo, wanapanga mikakati namna gani pengine watakwenda kuiangamiza.